Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha. Mwenyezi Mungu haoni haya kupiga mfano wa mbu na aliye juu ya mbu. Wewe unapomuona mnyama yoyote ametajwa kwenye Qur'ani, ukienda kumchunguza ana mambo ya ajabu. Huyu mbu tukianza kumuelezea hapa tuwezi kumaliza jamani. Wanazuoni wanasema wama fawqaha, si kwamba kilichoko juu yake ama ni mkubwa kuliko yeye peke yake, la, kilichoko juu ya ule mbu. Wanasema ana macho zaidi ya 7, ana msumeno wa kukata, ana makasi, ana kisu, anatembea naye huyu. Subhanallah, akivamia kwenye mwili wako, namna anavyokukata wewe mwenyewe huna habari. Kuna msumeno inatumika pale, kuna misururu. La haula wala quwwata illa billah. Ndio Mwenyezi Mungu anauliza, anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, nyinyi hamuoni ngamia namna alivyoumbwa? Ngamia ameumbwa mnyama wa ajabu, mnyama ambaye hana mfano wake manake. Subhanallah, ndio mnyama wa pekee ambaye subhanallah, hakuna mnyama anayependeza katika dunia hii kama ngamia. Ngamia anapendeza ya ajabu, na wallahi ukimuona ngamia unamkumbuka Mtume na unawakumbuka masahaba ridwanullah alaihim. Huyu mnyama anayedoria ndani ya hii dini, akipita hapa barabarani unashangaa namna alivyokuwa. Na ndio mnyama wa pekee ambaye anapotembea anatembea na sehemu ya mkono na mguu kwa wakati mmoja, si kama wanyama wengine. Wanyama wengine kama vile mfano paka ama vile mbuzi au ng'ombe au simba, akitupa mkono wa kulia na mguu wa kushoto, anatupa, anaenda hivi, anaenda hivi, na akitupa mguu wa kushoto na mguu wa kulia, hivyo ndivyo anavyoenda. Hasa anaenda hivi, anaenda hivi, anaenda hivi. Lakini ngamia akitupa mkono wa kushoto na mguu wake wa kushoto kwa wakati mmoja, anaenda hivi, mguu wa kushoto na mguu wa kulia na mkono wa kulia inaenda sambamba, na mguu wa kushoto na mkono wa kushoto inaenda sambamba. Subhana, ndio mnyama wa pekee huyo. Na ukiangalia yale makope yake na Mwenyezi Mungu alivyomuumba yeye mwenyewe ndani ya mwili wake na maziwa yake ilivyokuwa na afya, subhanallah, maziwa yake yanatibu maradhi ya kansa, na hasatan ikichanganywa na mkojo wake, namna Mtume alivyotaja, ukichukua maziwa ya ngamia ukachanganya na mkojo ya ngamia, inatibu maradhi mengi duniani hapa. Inatibu maradhi ya kansa, maradhi ya kisukari, maradhi ya presha. Bora utumie kwa muda mrefu. Na huyu makope yake namna ilivyo, ana makope aina tatu. Kuna moja anakuangalia kama tinti ya gari, wewe anakuona wewe umuoni. Alafu kuna nyingine ya kuzuia upepo tu, nyingine ya kulala, na kuna nyingine ya kuzuia vumbi wakati anapo.